Is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I'm setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na mũthenya ũngĩ atĩ marauga atĩ nĩ ndĩraria ĩ,